Haleluya. Na wasalimu katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nisaidie kupunga mkono wako juu, lakini pia naomba pia nisaidie kumsalimia jirani yako, mwambie mhubiri anakusalimia. Maana nilitamani nije niwape mkono kila mmoja, ila nikimaliza hiyo kazi muda utakuwa umeisha pia. Haleluya. Na wasalimu tena katika jina la Yesu. Ni furaha yangu ya kwamba siku ya leo Mungu amenipa kibali tena cha kufika mahali hapa. Haleluya. Nyie ni watu wangu, nyie ni kanisa langu, nyie pia mmefanyika watu wa baraka sana katika kulea na kukuza kipawa cho Mungu amekiweka ndani yangu. Kwa hiyo nyakati zote nawakumbuka na nakumbuka ile fellowship ambayo tulikuwa nayo. Haleluya. Lakini zaidi nafurahi sana napowaona watumishi wa Mungu, wachungaji wetu. Nimefurahi kumwona kaka yangu mchungaji pale. Mungu akubariki sana. Nimefurahi kumwona baba yangu pia yuko pale, nafurahi sana kumuona. Nitawasalimia baadaye vizuri. Lakini pia nafurahi kuwaona wote ambao tulikuwa pamoja nyakati zote. Haleluya. Kwa majina naitwa mtumishi wa Mungu Leonard Matemu, na leo imempendeza Bwana niwepo mahali hapa. Haleluya. Zaidi ya yote nafurahi kuwaona wazee wetu wa imani mahali hapa, baba zetu wa kiroho, wazazi wetu. Haleluya. Wakati nilikuwa nimekaa pale Mungu Roho Mtakatifu akawa anasema na mimi ya kwamba kanisa liko salama sana likiwa na wazee. Haleluya. Haleluya. Baba yangu nafurahi kukuona, mama pale, baba pale, wazee wote. Aisee, kanisa lenu limebarikiwa kuwa na wazee wengi. Haleluya. Na vijana wengi pia. Haleluya. Sehemu yote ambayo ninakuta wazee najisikia furaha na najisikia amani. Nikikuta ni vijana tu napata changamoto kidogo. Haleluya. Na hili ni neno la Bwana, is not part of my message, sio sehemu ya neno langu au somo la leo, lakini Roho Mtakatifu amenigusia sana kwamba tuwasikilize hawa wazee. Haleluya. We must listen them. Lazima tuwasikilize. Maana tunaishi katika ni kizazi ambacho vijana tunataka kujitawala wenyewe, na hiyo ni changamoto. Sasa haya ni maelekezo ya Roho Mtakatifu mwenyewe. Nilikuwa nimekaa pale akaniambia waambie vijana wa kanisa hili wawasikilize wazee. Haleluya. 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 Vijana tupo? Twende kwenye mambo ambayo yanamfanya Yesu awe tofauti, awe mkuu kuliko wote. Andika mambo ambayo yanamfanya Yesu awe mkuu kuliko wote. Kwa nini tunasema Yesu tuliyemwamini ni mkuu? Kwanza nataka nifafanue hapa kitu ambacho wewe uliyemwamini Yesu lazima ukifahamu, ya kwamba kiongozi wa roho yako uliyemchagua yeye ni bora kuliko viongozi wote. Haleluya, haleluya, haleluya. Yeye amewapita wote. Sasa tunaenda kuangalia mambo ambayo yanamfanya Yesu awe mkuu kuliko wote. Jambo la kwanza, andika.
Asili yake, his nature, asili yake. Na asili yake ni ipi? Yeye ni mwana wa Mungu. He is a son of God. Lakini tu sio mwana wa Mungu, yeye ni Mungu. Iko ni kitu ambacho kinamtofautisha Yesu na wengine wote. Yeye ni mwana wa Mungu. He is a son of God. Na ndio maana huwezi ukamlinganisha Yesu na kiongozi yoyote wa siasa. Huwezi ukamlinganisha Yesu na kiongozi, yani nataka niwaambie hakuna hata ambaye anamkaribia Yesu kwa pointi hata moja. Yani tukiwaweka hapa waanzilishi wote wa dini zote, tukiwaweka hapa miungu wote wa dini zote, hakuna ambaye anamkaribia Yesu hata kwa nukta. Haleluya. Haleluya. Naomba twende pamoja, utanielewa kwa sababu kuna namna ulimwengu huu unavyoendelea ni kama watu wanamchukulia simple Yesu, ni kama watu wanamchukulia poa Yesu. Naomba nitumie hayo maneno ya kawaida ya mtaani. Yaani watu hawamuelewi Yesu wetu. Haleluya. Na kitu cha ajabu ambacho nakuja kukishangaa hata leo, kuna Wakristo hawamuelewi Yesu vizuri. Haleluya. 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 Kwa leo niko na kazi moja tu asubuhi ya leo, kukuthibitishia kwamba Yesu uliyemwamini, kiongozi wa kiroho uliyemwamini, Mungu uliyemwamini ni sahihi. Haleluya. Na nataka tumjue huyu Yesu. Naomba andika maandiko ya asili ya Yesu. Andika kwa haraka. Wafilipi sura ya 2 mstari wa 5 na 6, Tito 2:13, na Yohana sura ya 10 mstari wa 30 hadi 33. Haleluya. Na yani najisikia raha sana kumwelezea Yesu, na natamani hata kama nikifafanua pointi moja tu ya msingi ukielewa inatosha. Na nataka niongelee mambo ambayo yanathibitisha kwamba Yesu ni Mungu. Maana kati ya vitu ambavyo Wakristo wa siku za leo tumeshindwa ni kumthibitisha Yesu wetu. Na hata tunapoenda kushuhudia kwenye public areas ni kana kwamba yani tunaipeleka injili ambayo unajiuliza uliza kwamba nikimwambia kwamba huyu mtu Yesu ni Mungu atanikatalia. I say hatulazimishani, ni jambo moja tu, Yesu ni Mungu, muamini upone, mkatae ufe. There's no discussion. Hakuna namna ya kusema kwamba mi niko pointi hii, wewe uko pointi ile, tusogeleane katika kweli. Hapana, kweli ya Mungu imesimama pale pale. Haleluya. Watu wa Mungu, haleluya. Watu wa Mungu, haleluya. Mambo ambayo yanathibitisha uungu wa Yesu. Nimesema tunaangalia ukuu wa Bwana Yesu, kwamba Yesu yuko juu ya yote.
Na nimesema tunaangalia mambo ambayo yanamfanya Yesu awe juu kuliko wote. Nimesema jambo la kwanza ni nini? Ni tutamke wote. Jambo la kwanza ni nini? Asili yake, his nature. Kwenye asili yake nataka nithibitishe sasa, japokuwa pointi sio zote, maana huwezi ukamwelezea Yesu ukammaliza, ila yako mambo ambayo nimeyachukua ili yathibitishe uungu wa Bwana Yesu. Jambo la kwanza ambalo linathibitisha uungu wa Yesu. Na kwa nini nakufundisha hivi? Kwa sababu ili umpate Mungu sahihi lazima uwe na elimu sahihi ya Mungu. Haleluya. Haleluya. Lazima uwe na elimu sahihi ili sasa imani yako ijengwe katika hiyo elimu sahihi ya Mungu. Kwa sababu usipoipata elimu sahihi ya Mungu utajikuta unaamini tu na hauna base yoyote, kiasi kwamba mtu yoyote akitaka kuja kukutoa anakutoa. Lakini ukishakielewa unachokiamini, ukishamjua unayemwamini, aisee ndugu yangu, hakuna mtu ambaye atakutoa kwa Yesu. Haleluya. Yaje mawimbi, yaje mafuriko, ije misukosuko, haleluya, watu wakukimbie, watu wakuache, lakini kama imani yako imejengwa kwa huyu, kwa fundisho la kweli, utasimama. Jambo la kwanza ambalo linathibitisha uungu wa Yesu, kuzaliwa kwake na bikira. Hilo ni jambo la kwanza, kuzaliwa kwake kwa bikira. Mathayo sura ya kwanza mstari wa 23, kuzaliwa kwake. Naomba andika hizi point. Kuzaliwa kwake kwa bikira. Na watu wataniuliza sasa, kuzaliwa kwake na bikira kunamfanya vipi Yesu awe Mungu? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tunapoelezea hili tendo la Yesu kuzaliwa na bikira, pale kuna maingilio ya kimungu. There is a God intervention. Kuna maingilio ya kimungu. Haleluya. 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 Kawaida mtoto azaliwe lazima mbegu zikutane zote. Lakini tunaona Yesu anazaliwa, yani alichokifanya Yesu ni kwamba alishuka tumboni mwa Mariamu akakaa. Na ndio maana hata kitaalamu tendo la Yesu kuzaliwa hatuliiti reproduction, tunaliita incarnation, ya kwamba Mungu alichukua mwili akaja akakaa ndani ya kiumbe ambacho amekiumba. Haleluya. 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 Sasa kuzaliwa kwake na kwa bikira kunathibitisha nini? Sasa ili mtoto atokee lazima mbegu mbili zikutane, lakini lazima awe na vinasaba vya wazazi wake. Haleluya. Lazima awe na vinasaba vya baba yake. Lakini tunaona Biblia inatuambia, maandiko yanatuambia kwamba Yusufu kabla hajakaribiana na Mariam, Mariam alionekana ana mimba kwa uweza wa Roho Mtakatifu. It means kama Yesu tungechukua damu ya Yesu siku ya leo tukaipima kwenye DNA, isingesoma kwa Mariamu wala isingesoma kwa Yusufu. It means yeye asili yake ni mbinguni. Haleluya. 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 Kwa hiyo Yesu ana DNA za Mungu. Haleluya. Mwambie mwenzako Yesu ana DNA za Mungu. Sasa naomba nielezee kuna kiongozi gani ambaye mwenye DNA za Mungu? Mgeukie hapo mwenzako, mtwange swali. Yaani leo nataka tufikirie. Yaani mimi sipendi imani ambayo unaambiwa wewe amini tu, amini tu. Amini, amini, napokea magari, napokea. Nataka tuelezee kwa nini nipokee gari. Haleluya. Kwa nini nibarikiwe? Hata baraka haziji hivi hivi, lazima kuwe na chanzo. Haleluya. Lazima kuwe na sababu. Haleluya. Mtwange mwenzako swali, mwambie kiongozi gani wa dini duniani ana DNA za Mungu? Muulize.
Haleluya. Yaani hapo ndo najisikia raha kumhubiri Yesu. Jamani, mimi kati ya kazi zote ninazozipenda, yani hata leo mnichukue mnipeleke Ikulu, nitakaa pale kwa sababu tu ya mkate. Lakini jambo ambalo nalolipenda zaidi ni kumtangaza huyu Yesu, ni kumsema huyu Yesu, kwa sababu yeye yu juu ya mambo yote. Nisaidie kusema haleluya. I like to preach Jesus. Napenda kumhubiri Yesu kwa sababu ya sifa zake, sio tu kwamba ni mapenzi, hapana, kwa sababu ya unique character zake. Yeye ni wa tofauti. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo tendo na kitu ambacho kinanifurahisha, vitabu vyote vile vitatu, dini kuu tatu ulimwenguni vinathibitisha anachokisema ya kwamba Yesu amezaliwa na bikira. Uende kwenye Qur'an, ipo chapter ambayo inasema. Sikutaka tu hapa nije na maandiko tungechanganyana. Wacha tudili na ya kwetu kwanza. Haleluya. Lakini pia kitabu cha dini nyingine ya Wayahudi kinathibitisha ili swala, na Biblia pia inathibitisha. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa Yesu asili yake ni juu, wengine wote wametokea chini. Sasa nikuulize swali, mtu ambaye hajatokea juu, asili yake sio juu, atakuambiaje masuala ya mbinguni? Haiwezekani. Atakulisha matango pori. Haleluya, haleluya. Na hii ndio maana tunamsikiliza Yesu tu. Yaani nasema hivi kwa sababu kuna hata walokole leo. Hiki ni kitu cha ajabu. Unamuuliza, unamwamini Mungu, Mungu wako ni mmoja na dini nyingine? Akwambia, Mungu wangu ni mmoja. I say, huwa nachoka. Yaani kama unashindwa kumtofautisha Mungu wako na miungu wengine, ala, yani wewe inahitajika tukuongoze sala ya toba. Hujawahi kuokoka. Walikutia tu moyo, walikuvutavuta, wakakuongoza sala ya toba. Lakini lazima uelewe tofauti. Haleluya, haleluya. Jambo la pili ambalo linathibitisha uungu wa Yesu ni maisha yake bila dhambi. Andika, maisha ya Yesu bila dhambi. Yaani, na ndio maana tunamfuata Yesu. Tutamfuata nani sasa? Wengine wote wengine wote. Yaani nilikuwa ninajaribu kufuata hata dini hizi kuu tatu, viongozi wake wengine wote wana makosa. Musa alikosea makosa mengi tu, Mungu alimrehemu. Mwenzetu yule mwingine ndo kabisa, yani haipaswi hata kumwamini, yani haipaswi hata kumtaja kwa sababu ni gaidi, ni jambazi. Imani nyingine zimesambazwa kwa vita, kwa kumwaga damu. Haleluya, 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 haleluya. Lakini imani yetu, haleluya, ina ushindi. Haleluya. Maisha yake bila dhambi. Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 21, Waebrania 4:15, Waebrania 4:15 na Yohana 3:5. Maisha yake bila dhambi. Wakorinto wa pili sura ya 5:21, Waebrania 4:15 na Yohana 3:5. Maisha yake bila dhambi. Hakuna mwingine yoyote. Wengine tumefanywa kuwa watakatifu baada ya kuogelea kwenye dhambi. Haleluya. Labda niulize swali, nani hapa ye tokea amezaliwa ni mtakatifu tu? Ungenyosha mkono ningekushangaa. Maana Mungu ana rekodi zako. Mungu ana rekodi zako. Hilo ni jambo la pili. Jambo la tatu, miujiza yake ya kipekee, his unique miracles, miujiza yake ya kipekee. Nataka nikwambie, hakuna Mungu mwingine yoyote ambaye yuko katika dunia hii aliyefanya miujiza ya kutisha kama Yesu. Hakuna kiongozi mwingine yoyote. Na napoongea hivi siongei out of knowledge, nafuatilia vitu. Nimejaribu kusoma Biblia, nimejaribu kumsoma Yesu. Yesu ni wa tofauti. Haleluya. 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 Yohana 21 mstari wa 25. Yohana 21 mstari wa 25. Naomba ni usome kwa haraka. Biblia inasema kuna na mambo mengi aliyoyafanya Yesu ambayo yakiandikwa moja moja, nadhani hata ulimwengu usingetosha kwa vile vitabu vitakavyoandikwa. Yaani wewe mpendwa, lazima uelewe haya mambo yaliyoandikwa humu ni ili kukuthibitishia tu wewe uamini, lakini kuna mambo mengi ambayo Yesu ameyafanya na hayakurekodiwa. Yaani walishindwa kuyakusanya yote na kuyaweka. Maana huyu mwandishi anasema kama wangechukua mambo yote, maana jamani, Yesu alikuwa anaponya, yaani akipita tu watu wanapona, akitamka mtu akimgusa anapona. Yaani kwa kuna mazingira mengi yale walioyaandika ni ili kutusaidia mimi na wewe tumwamini mwana wa Mungu. Haleluya, haleluya. Na Yohana anapoelezea kwamba iko miujiza mingi ambayo Yesu ameyafanya, yeye tunamuona anachagua miujiza 7 tu, na nitaipitia kwa haraka. Haleluya, nitaipitia kwa haraka miujiza 7 tu, na lengo lake ni moja tu, kumthibitisha ya kwamba Yesu ni Mungu. Haleluya. Leo namtaja Yesu kwa sababu nataka imani yako ijengeke, utoke yaani kwenye moyo wako umtoe Yesu sehemu uliomuweka, umuinue juu. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa kuna wengine hapa matatizo yake ni makubwa kuliko Yesu, changamoto zake ni kubwa kuliko Yesu, majaribu yake ni makubwa kuliko Yesu. Nataka nikwambie Yesu yuko juu ya mambo yote. Haleluya. Haijalishi unapitia changamoto gani. Na naomba niiseme hii miujiza 7 kwa haraka, alafu if God wishes we'll continue. Muujiza wa 7, nimesema hivi, Yohana anasema kwamba iko miujiza mingi ambayo Yesu ameifanya, ila yeye anachagua miujiza 7 tu, na tunaipitia kwa haraka. Muujiza wa kwanza, kugeuza maji kuwa divai. Andika miujiza 7 ya Yesu ambayo Yohana ameiandika. Uwe ni mtu wa kupenda kuandika. Kuna siku utaalikwa sehemu ghafla, ambiwa kahubiri, huna ujumbe. Muujiza wa kwanza, kugeuza maji kuwa divai. Yohana sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 12. Na haya maandiko yote na yasema upate muda wa kuyapitia baadaye au siku zinazokuja. Pata muda wa kuyapitia. Kugeuza maji kuwa divai. Yohana sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Na hapa naomba niliweke clear. Hapa Yesu hakugeuza maji kuwa pombe. Maana kuna wale ambao wanatetea pombe. Hapana, Yesu hajageuza maji kuwa pombe. Hapana, yani huyo sio Yesu wangu. Tunajifunza wakati Biblia ya kwanza ya Kiswahili inapotafsiriwa mwaka 1848 kama sijakosea miaka, na John Kraft, walikosa neno zuri la Kiswahili cha juisi ni nini kwa neno moja. Maana hata neno juisi tumelitoa kwa Kiingereza. Kwa hiyo alikosa neno juisi, au angeita maji ya matunda. Kwa hiyo Kiswahili kilikuwa bado ni kichanga, na hata leo naomba mtu aniambie neno juisi kwa Kiswahili nini? Ha? Amna. Kwa hiyo ikabidi aandike nini? Divai. Yaani leo tunaenda kwa fact tu. Haleluya. Nitajie Kiswahili cha juisi. Maana juisi ni Kiingereza. Maana nipe juisi.
Sio Kiswahili kile, ni Kiingereza, tumetoa neno. Yesu hajawahi kutengeneza pombe, hajawahi kutengeneza mtoto wa pombe. Kama wewe umeamua kutetea pombe na dini yako, ni wewe mwenyewe. Alafu Wakristo siku hizi tunapunguza punguza hapa. Kuna mhubiri kijana mmoja nilikutana naye, alianza vizuri, nikawa naongea naye, ananiambia lakini mtumishi, lazima tuangalie jinsi ya kuhubiri pombe. Biblia haijakataza pombe. Nikamwambia ishia hapo hapo. Yaani sitaji kukusikiliza zaidi. Nikamwambia wewe ambaye Yesu alikuokoa na akakufanya kuwa mtumishi wake, leo hii unaanza kugeuka taratibu. Anasema eti tuwafundishe watu ukweli. Nikamuuliza ukweli upi? Yaani fundisho la Kristo huwa halibakii katikati. Yaani uzuri wa Biblia haijatuacha katikati kwenye eneo lolote lile, limetoa maelezo. Kwanza angalia wanaziri wote wa Mungu, kuanzia Samsoni, Yohana Mbatizaji na wengine wote. Agizo la kwanza Mungu amekuwa anamtokea mzazi yule, anamwambia asiguse kileo. Huyo ni mnaziri tu. Je, mwana wa Mungu? Na wengine mshaanza kuonjaonja. Muulize mwenzako, haujaonja kweli wewe? Sikute unapiga ni siku moja moja. Kama unazibua uje hapa uokoke, hujawahi kuokoka. Wewe jifariji, Yesu alitengeneza pombe. Utaenda utachomeka motoni. Na atakuuliza lini uliniona nimetengeneza pombe? Mlevi. Toka. Nakataa pombe. Na walokole siku hizi nawashangaa sana, hata kwenye sherehe sherehe hizi za watu ambao hawajaokoka, mnachukua glass, hey, piga cheers, hey, cheers, unapiga cheers na pombe. Wewe, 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 mgeukie mwenzako mwambie wewe, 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 mnyoshe kidole kabisa, mwambie wewe, mwambie Mungu anakuona. Yaani tumekuwa soft soft leo. Unagonga cheers guys. Hallelujah. Mr. Mila, cheers. Na walokole wengine wanakaribishwa kwenye sherehe zina pombe na anajua kuna pombe kabisa. Ombea sherehe. Anajifanya yeye ni mtakatifu, hataki ni kukwaza watu. Baba, katika jina la Yesu. Tena sala ndefu. Wale unadhani Mungu anatishwa na swali maneno kibao, maneno 200. Eti Baba nabariki vyakula vyote na vinywaji vyote. Usiunganishe, unatenganisha. Baba nabariki chapati, maharage, pilau na soda na juisi tu. Watakaokunywa pombe wote sehemu yao ni motoni. Amen. Ndio maombi yangu hayo. Yaani nakwambia wakitoka hapo tena naomba haraka haraka kabla hawajazima vyombo kule juu. Naomba haraka haraka wasikie wote. Wasikie wote. Mimi kati ya nilivyookoka nikiwa mdogo kabisa darasa la 4 niliokoka nikabatizwa na Roho Mtakatifu. Nilivyobatizwa wazazi wangu walikuwa wanauza pombe. Sisi ni mangi. Kwa hiyo tulikuwa tuna duka la vitu vingi pamoja na pombe. Hata fikiria katika udogo huo niko darasa la 4 nikamwambia mama na baba nitauza kila kitu, siuzi pombe wala sigara. Alafu nakula ubwabwa wao, alafu ni kidume ninadunda tu, haleluya. Yaani nimekaza, naambia siuzi. Wewe mzazi utaamua kama utanipiga au la, lakini siuzi. Wewe walinyoka. Na hiyo historia ikaenda mpaka kijijini kwetu kabisa kule vijijini, kwamba kuna vijana viwili mimi na kaka yangu vimeokoka viuzi na siuzi kweli. Yaani ukinikuta hata dukani unaambia nachukua mwenyewe na kukatalia. Nasema usichukue dhambi, siwezi nikashiriki dhambi katika jina la Yesu. Akija mtu na kisigara pale, na siuzi sigara, sikupe hata kiberiti, toka mbuta sigara. Kuna mmoja alikuja pale, najua hauzi ila nigee kiberiti, tukamwambia hata kiberiti sikupi. Basi wewe chukua tu change, nikamwambia hata change sikurudishi na siuzi, nimeokoka.
Haleluya. Ilitikisa hiyo mpaka nyumbani kule vijijini. Babu mzaa baba alikuwa hajaokoka, alivyokuja ana miaka kama 80 90, akanikuta tena. Alikuja nyumbani kwa baba yangu akanikuta niko sio hivi mkubwa, mkubwa nisingejisifia. Sasa hivi sina maamuzi yangu. Haleluya. Lakini niko mdogo pale, baba yangu ananituma mbele ya baba yake mzazi, babu yangu. Mbele Leonard katuchukulie bia pale. Nikamwambia mbele ya wageni wote, nikamwambia siwezi nikachukua bia, nimeokoka. Yaani babu aliniangalia, alinizoom, akasema kaka toto kametokea wapi? Lakini baadaye Mungu alimsaidia naye akaokoka. Akabatizwa akiwa na miaka 90. Pale Majumba Sita alibatizwa zamani kidogo. Kwa lazima uelewe. Sasa kuna walokole hawana msimamo. Yeye kwenye matambiko yumo, kwenye kuchimba makaburi yumo na ndugu zake, kwenye kuchangia vitu vya ajabu yumo. Wataokoka lini? Kwenye kubariki pombe naye yumo. Baba nabariki vinywaji vyote. Unabariki vinywaji vyote? Haleluya. Mwambie mwenzako hii ni full dose. Yaani napohubiri hapa nimemaliza. Kwa hiyo wewe ukifanya tofauti wewe na Mungu wako. Sawa? Ukifanya tofauti wewe na Mungu wako, na Mungu atakukumbushia siku ya mwisho. Mtumishi wa Bwana alikuambia. Usizani kwamba Yesu atashuka, boom, haleluya, na mwangaza kabisa ta, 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 na malaika, mimi ni Yesu nimekwambia usinywe pombe. Hapana. Alisema hata katika mfano kwamba kuna Musa na manabii, kuna watumishi wa Mungu watawaelezea. Na huu muujiza unamthibitisha kwamba Yesu ni Bwana juu ya uumbaji. He is a master over creation. Yeye ni Bwana. Haleluya. Na hahitaji raw materials ili kufanya kazi. Hahitaji raw materials ili kufanya muujiza. Hata kama hakuna kitu chochote, Yesu anaweza akafanya jambo. Haleluya. Haleluya. Lazima uwe na concept hiyo. Hata unapomwendea Mungu lazima uwe na concept hiyo, kwa sababu usipokuwa na hiyo concept utakuwa katika maombi, lakini akili inakuelekeza sehemu nyingine ya kwamba baba naomba pesa. Unamfikiria nani pale kanisani ameshiba shiba, ana kitambi, haleluya, ndo huyo huyo, baba mguse yule. Wewe huwezi kumpangia Mungu amguse mtu. Mungu anatumia njia yoyote. Alitumia kunguru kuleta chakula kwa Elia. Kwa hiyo usimlazimishe Mungu. Na kuna wengine ni wahuni kabisa, kuja mtumishi wa Bwana nimeguswa, ni wewe. Namuuliza ni wewe nini? Ni wewe, Mungu ameniambia unipe hela. Sasa kitakacho kuokoa ni kimoja tu, kweli Roho awe ameniambia mimi. La sivyo utapata andiko moja zuri au utarudi tena. Muujiza wa pili. Ja, nikimbie kidogo halafu niombea tu. Kama una shida yote au ni mdhaifu, jiandae kupona sasa hivi. Haleluya. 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 Muujiza wa pili, ngoja nikimbie niwaombee watu baraka. Haleluya. Muujiza wa pili, kumponya mtoto wa diwani akiwa mbali. Yohana sura ya 4 mstari wa 46 mpaka 54. Andika kwa haraka. Yohana sura ya 4 mstari wa 46 mpaka 54, kumponya mtoto wa diwani. Kulikuwa na kiongozi ambaye mtoto wake alikuwa anaumwa, akiwa mbali akamwendea Yesu akamwambia, mtoto wangu anaumwa, mtumishi wangu anaumwa. Wakati wakitafakari, akamwambia, lakini Yesu, hauna haja ya kwenda kule, sema neno tu na mtumishi wangu atapata kupona. Yesu akasema, sijaona imani kama hii. Nataka nikwambie, mtoto yule saa ile ile alipotamka Yesu, mambo yalitokea. Kwa muujiza huu unathibitisha kwamba Yesu yeye yu juu ya umbali. He is a master over the distance. Haijalishi yuko mbali kiasi gani, tukitamka mambo yanatokea. Haleluya. Muujiza wa tatu, kuponywa kwa mtu aliyepooza miaka 38. Miaka 38 mtu amekaa chini. Haleluya, haleluya, haleluya. Yohana sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa 15. Yohana sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa 15. Hili somo nimeliandaa, kama utalihitaji utamwona pale Pastor Mahagala atakupatia soft copy. Kuponywa kwa mtu aliyepooza miaka 38, na huu muujiza unathibitisha ya kwamba Yesu ni Bwana juu ya muda. Is a master over the time. Haleluya. Ina maana gani? Ina maana kwamba haijalishi umeteseka kwa miaka mingapi, haijalishi umekuwa chini kwa miaka mingapi, Yesu akiamua kukuinua leo, anakuinua leo leo, anakuinua leo leo. Haijalishi umesubiri kazi kwa muda gani, haijalishi umesubiri mume kwa muda gani, haijalishi umesubiri mtoto kwa muda gani, nataka nikwambie, Bwana akisema inatendeka. Haleluya. Nataka nisikie amina za watu ambao wana imani. Miaka 38 alikuwa atembei, lakini kwa uweza wa Roho akapata kuwa mzima. Kwa uweza wa Roho akapata tena kutembea. Kwa uweza wa Roho. Nataka nikwambie, sehemu ambayo Yesu yupo, miujiza haikomi. He is a master over the time. Haijalishi mateso yako, umekuwa na maumivu ya moyo muda mrefu, umekuwa na kuugulia ndani muda mrefu, mambo yako hayaendi. Jambo moja tu, nataka leo pandisha viwango vyako vya imani. Nataka leo muamini Yesu. Anza kumwamini Yesu kwa mambo makubwa, anza kumwamini Yesu kwa mambo makubwa. Haijalishi umeombewa mara ngapi, haijalishi umefunga mara ngapi na mambo hayajatokea. Nataka nikutie moyo asubuhi ya leo, yuko Yesu mahali hapa. Haleluya, haleluya. Jambo la muujiza wa nne, kuwalisha watu 5,000, kuwalisha watu 5,000. Yohana sura ya 6 mstari wa kwanza mpaka wa 14, kuwalisha watu 5,000, akawalisha watu 5,000. Na huu muujiza unamaanisha nini, au una implication gani kwetu sisi? Ya kwamba Yesu ni Bwana juu ya wingi. He is the master over the quantity. Haijalishi una vingapi, haijalishi una pesa ngapi, ukimwamini Yesu mambo yote yanakuwa sawa sawa. Na nataka nikwambie, utaishi vizuri, utasomesha watoto vizuri, utaendesha maisha yako vizuri, utaanzisha miradi yako vizuri, sio kwa sababu ya wingi wa pesa, ila kwa sababu unaye Bwana Yesu, ila kwa sababu unaye mtu ambaye ni Bwana juu ya vingi. He is a master over the quantity. Kwa mikate 5 na samaki wawili, watu zaidi ya 5,000 waliweza kula na kushiba na wakasaza. Haleluya. Muujiza wa tano, Yesu anatembea juu ya maji. Yohana 6 hiyo hiyo mstari wa 16 mpaka wa 21. Yesu anatembea juu ya maji. Na huu muujiza unamaanisha kwamba nini? Yohana 6:16 mpaka 21. Huu muujiza unamaanisha ya kwamba Yesu ni juu. Yesu ni Bwana juu ya sayansi. He is a master over the science, ya kwamba yeye hatawaliwi na nguvu za kisayansi, hatawaliwi na kanuni za kisayansi, hatawaliwi na sayansi.
Inawezekana madaktari walikwambia kwamba kwa kweli hii kisayansi, kibiolojia haiwezekani, lakini nataka nikwambie, ukimwamini Yesu, ukaweka imani yako yote kwa Yesu, nataka nikwambie yeye ni Bwana juu ya sayansi, hatawaliwi. Na wanafunzi wake wakashangaa, maana walikuwa wametangulia na Yesu aliruhusu watangulie. Walipotangulia wakashangaa, at the midnight, katikati ya usiku, Yesu anakuja anatembea juu ya maji. Hata wewe ungeshangaa. Wakasema, hey, huyu ni Yesu au ni mzuka? Akasema, msiogope, ni mimi hapa. Kuna mtumishi mmoja wa Mungu, a giant huyu Petro, ambaye alikuwa ni kimbelembele, akamwambia Yesu, nami naomba nishiriki huo muujiza. Yesu akamwambia hamna shida, come come my son, njoo njoo huko kwenye maji, tuanze kutesti miili mipya, tuanze kutesti, unatembea juu ya maji. Petro akafanikiwa dakika moja, akaingia da. Changamoto tu, aliangalia chini. Mambo ya kiimani hayaruhusu uangalie mazingira. Ukishaanza kuangalia tu mazingira, unaona haiwezekani, imani inaondoka. Lakini nataka nikwambie, kama angemtazama Yesu, kama angemwangalia Yesu, leo angepiga rekodi mpya. Lakini mwanaume baada ya kuangalia, kumbe niko kwenye maji, akakumbuka, akili ikarudi. Nataka nikwambie, akaona anaanza kuzama sasa, akapiga yowe, Yesu nisaidie. Akusema tu kawaida eti Yesu nisaidie, alipiga yowe la kimataifa. Maana mwanaume anazama, anakufa, anaona roho ya mauti iko pale, na kwambia piga kelele, akapiga kelele. Yesu akamhurumia, akamwambia Petro, bado viwango, akamvuta akamrudisha ndani ya maji. Haleluya! Huyu ndo Yesu tunayemwamini, huyu ndo Yesu tunayemtangaza, huyu ndo Yesu Simba wa kabila la Yuda. Na asubuhi ya leo amenituma kwako nikutangazie, hata kama kuna jambo limeshindikana kwa sayansi, kwa Yesu linawezekana. Mwambie mwenzako, mgeuke, mwambie kwa Yesu linawezekana. Mgeukie. Yani kuna watu wamekufa imani kabisa. Yani ukimwambia kwa Yesu, sewe acha tu matatizo, acha kulia. Yani kuna vilokole kazi yao ni kulia tu. Unadhani anamlilia Mungu, kumbe ni matatizo. Jamani, msiache kulia leo jamani, naomba mlie tena. Mimi napenda watu wanaolia. Haleluya. Mwenyewe naliaga, haleluya, nikiwa peke yangu na Yesu, lakini haleluya. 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 Walokole wengi, wazee wangu hawalii kwa sababu ya kumpenda Mungu. Maana ile kuna ile unalia ukitafakari Mungu alivyokupenda, kajitu kenyewe hauna thamani yoyote. Walishakukataa na familia. Hauna hela zozote. Na kweli watu wengi wa Mungu hatuna hela jamani, ni kweli au si kweli? Yaani zipo tu zile za kula tu. Wenye hela walichangia juzi, mliwaona eh? Wale ndo wenye hela sasa. Anatoa bilioni 1.5. Yaani wewe hata ufanye kazi na uhamie na sayari nyingine tukupe hata miaka mingapi hautafika. Lakini cha kushangaza, hayo yote kuna mambo yule hawezi. Kama kanisa tungekaa vizuri, wale mabilionea tungewapata, kwa sababu kuna mambo wanapitia wanashindwa, kuna mambo hela haiwezi solve, kuna matatizo pesa haisaidii chochote. Ni kweli si kweli? Mabilionea wangapi wameumwa yani kaumwa kaisha na anakufa anaziona hela zake hivi. Sasa tatizo hatuna upako, tunatia tu moyo mgonjwa akija, we jitahidi tu, endelea mbele, utapona mbinguni. Watumishi wa leo tuna siasa, anakupiga siasa moja takatifu hapo. Ni vizuri, lakini hajakushauri vibaya. Lakini si Yesu ameahidi 100 na hapa, sikaahidi 100 na hapa.
Na tena akasema mtu aniaminie mimi miujiza ataitenda zaidi ya hii. Ila ukiumwa sasa hivi jitahidi tu kumshikilia Mungu wako, maana usitegemee mtu. Wewe unadhani anakuja kukuombea upone, kumbe anasema Bwana ikipendeza chukua roho yake. Wapendwa, uniombee mimi hivyo nitakukimbiza. Yaani hapo hapo naivunja. Ukiona mtu anakuombea hatamki maneno, kaza sikio. Usikute Baba katika jina la Yesu. Omba nisikilize. Usikute unaniombea maombi ya ajabu hapa. Tuko ni muujiza wangapi jamani? Ambao unasemaje? Wa sita. Namalizia tu wa saba niwaombee watu jamani, dakika 5. Wa sita, Yesu amponya mtu aliyezaliwa kipofu. Ni Yesu nampenda jamani. Aliyezaliwa kipofu. Sio kawa kipofu, aliyezaliwa. Yohana sura ya 9 mstari wa kwanza mpaka wa 17. Yohana sura ya 9 mstari wa kwanza mpaka wa 17. Huu muujiza unatutambulisha kwamba Yesu ni Bwana juu ya magonjwa. He is a master over illness and diseases. Hashindwi na jambo lolote. Kazi yako wewe ni kumwamini Yesu tu. Swala la kutenda mwachie yeye. Haijalishi ni ugonjwa gani umekusumbua. Eza umezaliwa nao, wanasema sijui ni wa ukoo, haijalishi, Yesu anaponya. Haleluya. Haleluya. Na wapendwa, leo nawashangaa mtu akimtia moyo hivyo anashtuka eti. Sasa nikwambieje kwamba ufe? Nakuuliza nikwambieje? Swala ni moja tu, ukimwamini Yesu utapona. Yaani sina ile katikati, sijui we jitahidi tu. Ponyaji ni ahadi ya Mungu wetu. Na muujiza wa saba, kumfufua Lazaro. Yohana sura ya 11 mstari wa 38 mpaka 44. Yohana sura ya 11 38 mpaka 44. Na huu muujiza unatuonyesha kwamba Yesu ni Bwana juu ya kifo. Ameshinda kifo na mauti. Haleluya. Yaani nikifikaga tu hapo nafurahi kumwamini huyu Yesu. Ameshinda kifo na mauti. Haleluya. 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 Ameshinda kifo na mauti. Yesu alipokuwa duniani akawaambia, nitakufa na siku ya tatu nitafufuka. Sio atafufuliwa, atafufuka. Yeye mwenyewe akafufuka kwa nguvu za Roho, kwa uweza wa Roho, maana Roho Mtakatifu ni Roho wa Yesu. Akafufuka. Hata mauti haina nguvu kwa Yesu. Ni basi tu kwa sababu tumepigwa na majaribu mengi mpaka imani zimeshuka. Lakini nawapenda miamba ya imani. Mtu mmoja anasema akiwa kijana tu, sio mchungaji, akiwa kijana tu miaka 24 sijui 20 na ngapi sijui 10 na ngapi, alipomwamini Yesu kuna siku mhubiri akahubiri ya kwamba Yesu amesema pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma. Akasema, mchungaji unasemaje? Nifufue wafu? Akasema ndio. Akamuuliza pastor, wewe ulishafufua? Akasema hapana. Lakini akamwambia inawezekana. Lile dogo likateki hilo andiko, likaanza likamtafuta Mungu. Lilivyomaliza, anaitwa Benson Idahosa. Alipomaliza, kijana tu, haja hata pastor. Alipomaliza akaanza kuzunguka mitaani anatafuta maiti. Yaani anazunguka. Sema sasa nimejaa Roho Mtakatifu, natafuta maiti nimfufue. Wangapi tumefika level hizo? Wewe hata kapepo kamoja tu unaweza kukaimbia na pambio. Nani aliwaambia muimbie pepo pambio? Tafuta. Akapata mmoja, akawatoa wote nje, akasema naomba naye. Ujue kitu ambacho limeliua kanisa, Hatuna imani na hatuna uthubutu. Yaani leo ukimwombea hata mgonjwa, kuna mlokole mwenzako huyo huyo yuko pembeni, tuone kama atapona. Tuone. Sasa kwani anayeponya ni mimi? Namtaja Yesu tu. Akipona sawa. Sipopona nitatumia injili zenu zile za kufarijiana tu nitufike mbinguni. Siasa zote zipo, haleluya. Lakini uponyaji kwa Yesu upo, haleluya. Na mtu naongea sio naongea from non experience, sio kwamba sina experience. Mimi tokea utoto wangu Yesu amenitumia toka niko mdogo. Hata siku ya kwanza naanza kuhubiri nilisikia sauti ya Roho Mtakatifu nikiwa shuleni, sitasahau. Mungu kwa mara ya kwanza akaongea, akaniambia, Leonard, nenda mbele ukahubiri. Nilikuwa sijui kuhubiri kabisa, sijawahi kuhubiri hata kanisani kwetu. Nikasikia sauti ya Roho Mtakatifu, niambia go, nenda. Nikaanza kubisha sababu kibao, Mungu nini nini. Nikajishangaa nimevutwa, niko mbele, naanza kuhubiri, haleluya, na kigugumizi changu kikali, watu wananicheka. Nakwambia baada ya nusu saa nguvu zilishuka, yani ule muujiza sitasahau, kigugumizi chote kule, nakwambia nimekamata, ninahubiri, haleluya, na mhubiri huyu Yesu. That was my first day in preaching. Sijafundishwa na mchungaji, sijafundishwa na nani, yani ni automatic. Mwanaume niko pale nachemka nusu saa. Nilivyomaliza darasa lote kimya, watoto wenzangu wananiangalia, huyu ni nani tena? Mbona tunamchukulia simple? Nikamwambia mimi ni mtumishi wa Bwana, nimekuja mbele zenu leo, haleluya. Wakashangaa, mwalimu wangu wa dini naye alikuwa hajui, na tena hiyo siku hakuwepo. Kwa hiyo alipokuja akaambiwa, bwana, kuna kakijana hako kanahubiri balaa. Akauliza nani? Akaniangalia, ndo haka. Mungu anatumia mtu yoyote. Ukijiruhusu wewe Mungu akutumia, anakutumia. Haijalishi elimu yako, haijalishi darasa la 7, haijalishi umeishia darasa la 2 haujasoma. Nataka nikwambie hata wakina Petro walikuwa sio watu wenye elimu, walikuwa tu ni wavuvi. Na ndio maana viongozi wa kiroho waliokufa waliwashangaa, hawa wanapata ujasiri wapi? Ujasiri wetu sio kwamba nimesoma na degree. Ujasiri wangu sio kwamba sijui nimejenga nyumba sijui. Ujasiri wangu sio kwamba sijui nina kitu fulani. Ujasiri ni moja tu, ya kwamba nimeokoka, nimetoka dhambini na sasa niko ndani ya Yesu, nimejazwa Roho Mtakatifu na Bwana amenikubali nipeleke injili kwa mataifa yote. Naomba simama juu. Simama. Simama. Jesus. Nataka nikwambie ile siku nakumbuka naanza kuhubiri, nikaanza kuombea watu, nikashangaa watu wanapona.